Kwa nini raia wa Burundi Tanzania wanafukuzwa sana kurudi kwao? Shida ni nini? Kitu gani kinatokea kupelekea raia wa Burundi na kufukuzwa na kurudi Burundi?
Vita hiyo tulielewa kwamba kwa nini inaendelea ya kuweza kuchukua wananchi wa Burundi kuweza kufukuzwa nchini Tanzania ni katika ile siasa ya kuwa Tanzania ina uchaguzi katika huu mwezi wa Oktoba. Kwa hiyo chama cha CCM toka nchini Tanzania na chama Chadema ambacho ni chama cha upinzani inasemekana kuwa hawaelewani vizuri mpaka sasa, mpaka msimamizi mkuu wa chama hicho ameweza kuwa ametiwa ndani na yupo ndani, ila sasa alivyo ndani mpaka sasa inasemekana kuwa anaweza katumia watu kutoka nchi tofauti kuweza kuwapa vibali vya kuweza kwenda kuchagua aweze kupata kura katika mashindano ya uchaguzi huo. Ndo maana ameweza kutumia njia hiyo ya kuondoa watu ambao tunaita ni foreigner, wageni toka nchi tofauti tofauti waweze kutoka nchi hiyo, kwa sababu anahofia kuwa wao ndo wanaweza kumtoa kwenye game hiyo. Yeah, japokuwa hakutangaza hivyo, hicho tulishakitambua kuwa anafukuza wageni kwa sababu ashatambua kuwa ndo wanaweza wakatumika kwa kupata vibali vya kuweza kupiga kura wakamtoa kwenye uongozi wakapea yule mpinzani wake.
Wakamtoa kwa uongozi.
Yeah. So hiyo ni siasa ambayo tulishaitambua na mpaka sasa presidenti wa nchini Burundi, sipokuwa ni nchini Kenya ambao wameweza kutetea mapresidenti hao hajaweza kusimama kuweza kutetea kwamba wananchi wetu waweze kuendelea na biashara, waweze kutafuta maisha katika nchi hizo ambazo zinafanya mambo hayo ya kuweza kuwafukuza kuweza kutoka katika nchi, yeah.
Hiyo ndio sababu ilipelekea jeshi la Tanzania kufukuza raia wa Burundi na kurudi kwao.
Hiyo ndo sababu ambayo ilifanya president aweze kuchukua uamuzi huo kutuma jeshi kuweza kufukuza raia toka nchini Burundi, toka nchini Kenya, Chinese, kuna nchi tofauti tofauti ya watu ambao niliona waliweza kushikwa ikisemekana kuwa hawana vibali, lakini ilikuwa ni siasa ya kwamba watoke waende, sisi tufanye uchaguzi sisi kwa sisi, ila sio wao kuweza kutumika kuweza kufanya nini, kuweza kwenda kuchagua, wakimchagua mpinzani ambayo sisi hatumtaki. Na imeweza kutokea pia Kenya hivi nyuma kidogo, president huyu aliweza kuchagua.